Hello guys, mambo vipi? My name is Leyla. Please welcome to my channel. And today nataka kushare na nyinyi something which is very very interesting. But before that, please naomba subscribe and gonga kikengele ili uwe wa kwanza ku receive notification nikiposti video zangu. Stay with me. So guess what? Today nataka kushare na nyinyi ni kwa namna gani unaweza ukakausha nywele yako ya dawa bila kukaa kwenye steaming au kutumia blow dryer, bila kutumia moto, ikawa kama yangu unavyoiona hapa.
So kitu cha kwanza kabisa unaweza kuamua kufanya steaming au ukaosha nywele yako kawaida. So mimi nilifanya steaming ya aloe vera, nilichukua aloe vera yangu kamenya, nikakatakata kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo nilitoa utomvu ule wa katikati ya aloe vera, kwa sababu aloe vera tunaohitaji zaidi ni huo mlenda mlenda wake hapo katikati. So niliutoa kama unavyoona hapo. So baada ya kutoa nikachukua nikaanza kuapply kwenye nywele yangu. So uta apply vizuri kichwa kizima. So baada hapo nilivaa kofia. Jamani, kofia ni nzuri sana kwa ajili ya kuweka joto kwenye nywele. Hatuingii kwenye steamer, so inabidi nivae kofia ili kuweka joto kwenye nywele yangu. Nitasubiri kwa muda wa dakika 30, baadaye ninaenda kuosha. So hapo nilikuwa naosha, nimetumia shampoo hapo kutoka Sheme Organic. So nitapaka leave-in conditioner kidogo kwenye nywele yangu kwa ajili ya kuipa moisture. Then nitatumia pia Style Mousse kwa ajili ya kuweka mawimbi. So nitaanza kwa kuchana nywele yangu kama kawaida. Baada ya hapo nitaanza kwa kufunga mabutu hivyo. Then nitachukua Style Mousse, nitakuwa na apply kwenye kidogo, naiweka kwenye butu moja na spray, then nalifunga kama unavyoona hapo. So baada hapo nitavaa hair bonnet, then nitalala. Asubuhi nimeamka, nywele yangu imekauka vizuri na nitaanza kuifumua kama unavyoona hapo. Nafumua nywele ina mawimbi, nywele imeng'aa, imetakata vizuri. Then nitapaka hair oil kwenye nywele yangu ili niweze kupata mng'ao vizuri kama unavyoona hapo. So guys, umeona nywele ilivyo? Sijaingia kwenye dryer, sijatumia chochote, lakini pia ina mawimbi na ipo vizuri kabisa. So guys, unaweza ukaslay bila kuingia kwenye moto na kuharibu nywele yako.
I hope mmeona na mtakuwa mmejifunza ni vitu gani ambavyo mimi nilifanya. So guys, epuka kutumia moto kwenye nywele yako kawaida. So guys, please stay with me, tuendelee kuwa pamoja, muendelee kusubscribe, muendelee kucomment, muendelee kushare. Mwenye swali lolote naomba uulize kwenye comment, I'm active, nitajibu, najibu comment zote. Please, till next time, bye bye.